Mimi naitwa Doto Salumu, mkazi wa Kivule, mkoa wa Dar es Salaam, ni Mzaramo kutoka Pwani. Mwanangu alipata ajali toka mwaka wa juzi mwezi wa 7 usiku. Alikuwa na abiria zake, anatoka na huku maeneo mlikotokea ya Banana, anakuja maeneo wateja zake abiria kwa anapakia anapeleka Msongola. Alipofika pale frame 10, wale abiria zake akamwambiaje Hussein, kwa sababu alikuwa anatengeneza mle zile frame. Yeye akajua, wale abiria akajua ba duka yako wazi. Wataka asimame wanunue mahitaji. Kumbe alikuwa anatengeneza. Sasa mwendo wake ulikuwa mdogo pembeni, kuna mwenzake alikuwa anatokea huko maeneo kwa Kichonge. Alipotoka spidi ndo alivyoingia. Alipoingia Hussein alimpiga taa furu, akashindwa kujizuia. Ndo pale ajali ilipompata Hussein akaanguka chini na abiria zake ndo chini. Baadhi ya abiria, mmoja yule alimpakia alipasuka usoni, alishona nyuzi 30 kwa maelezo yake mwenyewe alivyokuja. Mwanangu alipodondoka akapelekwa hospitali ya Amana ya Rufaa huko Kivule. Ikashindikana, tukaenda ya Amana ya Ilala. Pale ikashindikana, wakasema ingekuwa kama ni kesi ya mguu tungemaliza hapa hapa, lakini tuna wasiwasi ya kichwa. Kwa hiyo tuanze Muhimbili. Tufika zetu Muhimbili kwenda kwenye kipimo, akaonekana kwamba kichwa, ubongo ulivimba. Kwa hiyo kwa kunusuru, yani Hussein asipoteze maisha, kwa juhudi za madaktari walivyoona, ndo aliweza kumtoa fuvu ili.
Tuonyesha tu.
Ndo aliweza kumtoa paji lake la uso. Basi tukakaa ICU mpaka siku 21 bila kujitambua, hali ikawa ngumu. Nashukuru kwa juhudi ya Mungu na madaktari mpaka hapa alipofika. Sasa nikauliza, mwanangu lifumvu hapa kati hana, ataishi vipi? Wakaniambia hapo ataishi baadaye kishakaa sawa, tutamtengenezea wenyewe, kuna simenti yetu tunaoijua.
Simenti.
Wanaijua wenyewe madaktari. Yaani tutaifanya mfumo, tutamfanyia tena operation, tutamnyanyua pole pole, tutamrudisha paji lake, atakuwa sawa. Na hapo mguu ulikuwa umeshavunjika, kipindi hicho ulikuwa na antena. Lakini mpaka sasa mguu umeunga, lakini umeunga vibaya, bado nitajika uweke chuma. Na mpaka sasa hivi mwanangu Hussein kama hapo nilipomuona, Hussein ana kumbukumbu, Hussein hajitambui. Kila kitu Hussein msaidie. Hawezi kuongea, hajajitambua mimi nani, ajue niko vipi, hajajua. Kuangalia tu, lakini anasikia kama mlivyomuona anatizama, lakini kujitambua hajajitambua.
Pengine kwa Watanzania na dunia ambayo inafuatilia kwa muda huu inatamani kujua tukio limetokea mwaka gani na Hussein akiwa na umri gani na sasa na miaka mingapi?
Hussein ana miaka 27. Hussein hajawahi kuoa wala kupata mtoto. Lakini ndio alikuwa ameshajitambua, alikuwa na chumba chake anaanza maisha. Lakini leo hii Mungu ndo hapo alipofikia, alimpa mitihani. Lakini najua yote ni kazi ya Mungu.
Na swala la usafiri kwa maana pikipiki ilikuwa ndo kazi yake rasmi ama alikuwa na kitu kingine akijihusisha nacho?
Yeye kazi yake ndio ilikuwa usafiri, anajishughulisha nacho na maisha yake aliyoanza kupambana katika maisha yake ndio hivyo. Kwa jitegemea kwa namna mwenyewe bodaboda.
Na Hussein ni mtoto wako wangapi?
Hussein kwa zao la tatu, lakini wa kwanza ni bahati mbaya, wa pili ana dada zake mapacha, na huyu Hussein ana Hasani pia kwa mapacha. Wako wawili. Kwa sasa hivi na watoto wanne, wanawake wawili, wanaume wawili nilikuwa nao.
Na kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi umesema hajitambui, afanye chochote, vipi kwenye swala la chakula pia?
Hussein chakula anakula, lakini na changamoto nzito iliyonikuta mpaka leo, mpaka nyinyi mmekuja hapa kwa imani mliokuwa nayo na kujionyesha katika vyombo mbalimbali wao. Nashindwa kwa na changamoto hospitali, nashindwa kwenda, sina uwezo. Kliniki na miezi 4 sijaenda kwa sababu sina hela usafiri. Kama unavyomuona hawezi kukaa kwenye daladala upate usafiri Muhimbili, ukae ukusubiri, alafu ndo utibiwe urudi. Pili, natakiwa mazoezi kwa sababu ameniambia viungo vyake hata ukimsimamisha hawezi kusimama, anafanya hivi yani kwa upande. Kwa sababu mgonjwa huyu wakati mwingine hivyo unapomuona anashikwa na degedege kwa sababu anatumia vidonge. Degedege wakati wote muda wote likimpata, kama karibu dawa zake hana, mwende Muhimbili. La kama hamna, mwende tena Muhimbili mkanunue dawa. Wakati mwingine hela nakuwa mimi sina. Kwa hiyo changamoto inanipata kubwa, maisha yangu yamekuwa magumu. Pia mgonjwa anahitaji kula, wakati mwingine mpaka hela ya kula nakosa. Kwa hapa alipofika na pale alipokuwa mwanzo, sasa hivi namshukuru Mungu, japokuwa hali na nyinyi mnaona hivyo, lakini tofauti alivyokuwa mwanzo na sasa hivi. Japokuwa hajajitambua, lakini mimi nashukuru. Ili pale Muhimbili mapokezi kabla sijafika Moi, maana sasa mimi kliniki yangu natibiwa Moi. Wakati alipopata ajali nilipofika pale Kumbe pale lilikuwa na deni ambao mimi pasipo kulijua. Pamoja na hao pia utasema hao wana mitandao, hao wana system, lakini binadamu pia kukosea kupo. Hawakuniprintia ile deni. Alipopata ajali, napata degedege, nilipoenda pale kwenda kutaka kutibiwa, kaniambia Hussein ana deni, lakini walishindwa kunitibia kwa sababu nilifika pale saa 8 usiku. Ikawa changamoto mpaka saa 3 asubuhi mwanangu hajatibiwa. Ilikuwa mwaka jana. Nikamwambia sawa, na hapo alikuwa shazidiwa, alirudishwa tena kwenye oksijeni. Nikamwambia nitibieni mwanangu, nitalipa. Basi deni ndio waliponiprintia pale. Mpaka sasa hivi Muhimbili bado pia deni ninalo 500,000 kama sikosei, sio na elfu ishirini na ngapi. Lakini kule Moi sina deni. Wakati kipindi cha nyuma nashukuru pia nilikuwa na deni, lakini pia na Tanzania zangu walinilipia. Nilikuwa na deni kubwa 3,500,000, lakini Watanzania wangu wamelipia. Kwa hiyo nachoomba wasinichoke, kwa sababu mimi tatizo bado ninalo. Sina uwezo kwa sasa hivi. Changamoto zangu kama unavyoona, mgonjwa anahitaji kula, anahitaji pampers kwa sababu hazi chochote. Natandikia vitenge vangu, kanga, mpaka sasa hivi zifanya nini? Nguo zinaniishia. Na sina uwezo wa usafiri kama unavyoona. Hali yangu kwa kweli imekuwa ngumu. Kwa hiyo ninayoguswa, naomba msaada wenu. Nahitaji mahitaji yenu. Na hilo deni pia naliomba kwa msaada wenu nimaliziwe, kwa sababu ukipata degedege usiku kule Moi hautofika, kwanza ufike pale mapokezi, na pale ukifika umenasa.
Na hapa mnapoishi ni nyumbani kwenu kabisa ama mmepanga?
Hapa mimi ni kwangu, nashukuru Mungu sijapanga. Hapa ni kwangu. Kwa changamoto yangu ndio hivyo. Naomba Tanzania wenzangu mlioguswa, nahitaji msaada wenu. Pia naomba na maombi yenu kwa dini zote. Maombi kitu kizuri sana kwa Mwenyezi Mungu. Naomba maombi yenu Mwenyezi Mungu apokee kwa kile mnachochangia, Mungu akitilie wepesi.
Amina. Kwa mujibu wa madaktari na ulivyotueleza ni kwamba Hussein kama alivyo hajitambui, hawezi kufanya chochote. Pengine walikudokezea kwamba ipo siku atakuja kuzungumza na kusimama kama alivyokuwa katika maisha yake hapo nyuma.
Kwa sababu ninavyouliza mwanangu mpaka sasa hivi yuko hivi, kumbukumbu atarudisha? Anasema mama, ondoa shaka, muamini Mungu, Hussein atarudi katika hali yake kama alivyokuwa mwanzo. Kumbukumbu zitarudi na Hussein atanyanyuka. Kikubwa zingatia mazoezi, kwa sababu viungo vyake vikikaza hapo alipo utakuwa mzigo kwako mama. Sasa mazoezi mwanangu hajapata toka amepata hii ajali, kwa ni mazoezi ndio siku hii moja mpaka hii leo sijarudi tena kutokana na hali yangu. Sasa inanigusa mwanangu, na maana madaktari washakwambia hivi, kwa uwezo wa Mungu atakaa sawa, lakini apata ulemavu kutokana na nini? Sina kitu. Kwa ndio maana nimekamua kufanya vitu hivi, na nashukuru mpaka sasa hivi mmekuja mnanisikiliza hapa na mnanioji, najua mna upendo na mimi na mwanangu.
Na mazoezi kila ukienda unalipia ama unatakiwa kulipia kwa jumla?
Kwa sasa hivi hiyo changamoto ya kwanza alikuwa na bima, kuna mdada alijitolea alimkatia bima. Nilikuwa silipii, ila changamoto usafiri. Ila bima yake inaisha mwezi huu tarehe 26. Yaani ndio mwisho hapo, nikienda tena niwe na hela mfukoni. Na hali yangu hii inaitwa wapi? Bima nayo nashindwa kumpeleka hospitali. Je, bima ana naweza kulipia?
Na bila bima mnatakiwa kulipia kiasi gani?
Kwa pale kipindi hicho nilikuwa nalipia 8,000. Kule kuna mazoezi 5,000. Lakini ugumu sana wa usafiri, ndio una hela nyingi.
Na kutoka hapa hadi Muhimbili usafiri una gharimu kiasi gani?
60,000 akusubiri dereva, kwa sababu saa 11:30 natoka na hapa mpaka kule. Sababu unachelewa sana, kwa unaambiwa nenda X-ray, mara nenda huku, nenda huku. Utakuta hapa tatu tunarudi saa 2:30, saa 2. Unaweza kaambiwa kliniki saa 3 ikaanza saa 7, yani hawana muda maalum.
Na Hussein elimu yake ilikuwaje?
Baada ya saa 7. Sikuweza kumuendeleza kutokana na hali.
Na chombo alichopatia ajali pengine kilikuwa cha kwake binafsi ama kilikuwa cha mtu mwingine?
Ilikuwa cha hesabu, jioni anapeleka hela. Ilikuwa na chombo kama kawaida, bodaboda anapiga kazi, jioni anapeleka hesabu kwa bosi.
Sawa, kuna watu mbalimbali pengine wanakufuatilia muda huu, mashirika pia yako mbalimbali. Unatoa neno gani kwao na serikali kwa ujumla?
Kwa muda huu kama hivi ndio washaniona kwenye mtandao kama mlivyoona nyinyi. Na imani wananifuatilia kwa sababu kitu kwa maisha akiji kwa pamoja kama unavyozania muda huu, lakini kwa watanifuatilia basi nashukuru, karibu wasisite kunisaidia, na mimi moyo wangu na macho yangu yote naelekeza kwao, na ndio maana mpaka sasa hivi nimeamua kujitoa huko. Sina uwezo, sina namna. Namna yangu msaada utoke kwao. Kwa yote anayonisikiliza, anayeniona, yani mimi nahitaji msaada. Nashukuru.
Na nyumbani hapa mnaishi watu wangapi?
Hapa naishi na mamangu mzazi huyo na watoto wangu yule pale na wajukuu zangu wameenda shule.
Baba Hussein?
Baba Hussein huyo hapo yupo.
Tunaishi.
Pengine kuna shirika kama la Gladi, unatoa kauli gani kwao?
Nashukuru shirika kama lipo au lipo, naomba Gladi msaada wako. Naona bahati nzuri mwenyewe umefika, mgonjwa anamuona na ananisikia. Kama napokosea, kwa sababu nimeza muda mrefu, wakati mwingine nakuwa na hofu hata ya kuongea kwenye moyo wangu, nimetoka mbali. Nahisi kama nikiongea nakosea, kwa hiyo mnisamee, lakini lengo langu nahitaji msaada.
Naitwa Shabani Habibu Simulangwa, natokea kijiji cha Kisarawe, mkoa wa Pwani, katika kata ya Maneromango, kijiji cha Msigamo. Na nimekuja hapa mwezi wa 7 kwa ajili ya tatizo la mwanangu nilivyopigiwa simu na mama Hasani. Basi nikaja nikafika Muhimbili, nilivyomuona hali yake siku ya kwanza nilitaharuki, na maendeleo kama hivi tunavyoendelea na tunakuja na wageni kutembelewa ili kusudi kutujua hali zetu na kumjua hali ya mgonjwa na jinsi alivyo.
Pengine ukiwa kama mzazi, dunia na Watanzania wanakufuatilia kwa ujumla, kuna kipi hasa cha kuambia juu ya changamoto ambazo anakutana nazo Hussein?
Cha kuambia changamoto, Hussein yupo katika tatizo kubwa, na Hussein anataka matibabu ya dawa, yapatiwe dawa. Hussein anatakiwa yapatiwe misaada ya aina mbalimbali. Hussein anatakiwa yapate kadi za bima, yasaidiwe kuhusu matibabu yake mpaka hapo Mwenyezi Mungu atapomweka kuweka salama na hali yake itakuwa vizuri kama pale mwanzo. Hilo ndo changamoto lililokuwepo kwa Hussein na kwa dunia jinsi wanavyomwangalia kama atavyoonekana, basi Hussein yupo katika tatizo kubwa sana kama hivyo alivyo.